Nilianza kuipenda Azam kabla ya Simba na Yanga kwa sababu kabla ya Azam nilikuwa napenda Chelsea Ulaya.
Sasa matokeo yana
Nimekipokea vizuri kama mwana Azam, tumecheza vizuri lakini wamepata nafasi wamepiga, wametumia. Kwa hiyo swala la mpira, swala la kufunga ni kawaida.
Uwekezaji mkubwa ndani ya Azam, lakini matokeo hayaji sawa na uwekezaji ambao unafanyika.
Uwekezaji kwenye timu lazima kuwe na miundombinu. Timu bwana lazima iwe na miundombinu. Swala la kuperform hiyo baadaye. Tunaitengeneza timu yetu. Bila shaka itakaa vizuri suni.
Labda pengine Simba waliwazidi wapi katika mchezo wa leo na kukubali kipigo cha goli 2?
Mimi mwana sport walituzidi katikati, namba 8 namba 6 kwetu hawakuwa vizuri. Kwa hiyo walitawala vizuri sana. Matatizo makubwa yalikuwa kwa nani, Manyama, fullback wa kushoto. Alikuwa anacheza kama sio fullback, alikuwa anacheza kama namba 4, namba 6. Kwa hiyo alikuwa anashindwa kusolve majukumu yake, anafuata majukumu ya wengine. Kwa hiyo ilikuwa sababu Kibu Dennis kupiga cross na yeye alikuwa anafuta offside apandi. Kwa hiyo tatizo kubwa ilikuwa sehemu mbili, fullback ya kushoto na sehemu ya kiungo. Lakini sehemu zote tumecheza vizuri, tumefungwa ni sehemu ya matokeo.